Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika simulizi ya leo, na kichwa cha somo la leo ni je, Yesu ni Mungu? Karibuni. Naam, karibu ndani ya Salim Media. Tunakukaribisha siku ya leo ili ukalisikilize neno la Bwana. Karibuni. Katika simulizi ya leo tutamzungumzia kuhusu Mungu, na leo tutachimba zaidi kuhusu ukuu wa Mungu. Swali la kwanza, Mungu jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa Yehova. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 83 mstari wa 18, Biblia inasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako, ndiyo peke yako uliye juu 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 ya nchi yote. Ukisikia jina Yehova, ni Mungu mwenye nguvu anayestahili kuabudiwa na kila kiumbe, kwa maana kwa nguvu zake na kwa uweza wake aliumba kila kitu ambacho kiko duniani na mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ametukuka kwa ukuu wake. Tazama, Mungu wakati anaumba vitu alikuwa anasema na kuwe nuru na inakuwa. Lakini tazama vile alivyotuumba binadamu kwa upekee. Kila kitu alikuwa anasema na kinatokea, lakini mwanadamu alimuumba kwa mikono yake mwenyewe. Tazama vile Mungu alivyotuumba kwa upekee. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Swali, watu wengi huuliza kwamba je, kule mbinguni kuna viti vya enzi viwili? Jibu ni hapana. Kuna kiti kimoja tu ambacho mfalme mwenye enzi. Kwa mradhi kidogo, wacha turudie swali. Swali, watu wengi huuliza kwamba je, kule mbinguni kuna viti vya enzi viwili? Jibu ni hapana. Kuna kiti kimoja tu. Kuna kiti kimoja ambacho mfalme mwenye enzi, mwenye utukufu, Bwana wa viumbe vyote mbinguni na duniani, ambaye anaitwa Yehova. Wacha nikupe kithibitisho. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4:2, Yohana anatupa uthibitisho. Biblia inasema, na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kiti. Labda na wewe una maswali mengi kuhusu simulizi hii. Usiogope kuuliza. Mimi mwalimu niko hapa kujibu maswali yako yote. Kwa haraka, mtu anaweza kuwa anajiuliza kama juu mbinguni kuna kiti kimoja cha enzi, na je, kiti cha Yesu kiko wapi? Kwa sababu tunajua kuwa Mungu ako na mwanawe ambaye anaitwa Yesu. Hiyo ni swali nzuri na nitalijibu. Swali nzuri sana, nitakupa jibu kulingana na maandiko. Ukisoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo utapata andiko linalosema kuwa kuna wafalme wawili mbinguni. Hautapata. Ukitaka kumjua Yesu ni nani, soma katika Agano la Kale na utamjua Yesu kiundani. Wacha nijibu swali lako. Je, Yesu ni Mungu? Wacha niwafundishe sasa. Ukisoma katika kitabu cha Hosea 12:10, Biblia inasema, usikize hii andiko kwa makini, nitakupa maandiko mawili uyasikize kwa makini, na kama hutakuwa umeelewa usisite Hosea 12:10 Biblia inasema, tena nimenena na hao manabii na nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Sikiliza polepole na utaelewa. Acha nikupe andiko lingine. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 10 hadi wa 13, Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Mlango wa 12 mstari wa 12, Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawajajaliwa. Na katika mstari wa 13 Biblia inasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawatasikia wala kuelewa. Ninaamini katika maandiko hayo mawili umepata kitu. Sio kila mtu anazijua siri za ufalme wa mbinguni. Ni wachache tu wanazozijua, na pia wewe unaweza zijua siri za mbinguni iwapo utatembea katika njia zimpendezayo Mungu. Mungu atakuonyesha kila kitu usichokijua. Anasema niiteni nami nitaitika. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 13, Yeremia 13, samani, Yeremia 33 mstari wa 3 utapata anasema niiteni nami nitaitika, nami nitashuka kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Alafu labda unaweza kuwa na swali haujaelewa, niko na maandiko ambayo nitakupa uelewe kwa ufasaha sana hapa. Je, Yesu ni Mungu? Wacha nikupe andiko ambalo utaenda kulisoma. Ukisoma Yohana 1:1 Yohana 1:1 hadi mstari wa 14 utapata kumjua Mungu ni nani. Ukisoma Yohana 1:1 hadi mstari wa 14 ndiyo utamjua Yesu kiundani. Tungesoma lakini hapa sina Biblia karibu. Biblia niko nayo kwa simu, lakini simu ndio natumia kurekoda za Biblia siko. Lakini chukua hii andiko uende ukasome, utamjua Mungu vizuri kabisa. Usikose katika sehemu ya pili, kwa sababu nitachimba kiundani zaidi mpaka uelewe. Ukiwa na swali usikose kuuliza. Sehemu ya pili itakuwa moto, usikose. Naitwa Salim ama mwalimu wa Biblia. Mungu awabariki. Tukutane katika sehemu ya pili.